Karibu tena. Unayotegea ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, awamu ya saa 2 usiku, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Moja kwa moja katika taarifa inayotukunjulia jamvi letu awamu yetu ya pili ni kuwa pendekezo la serikali la kutaka maeneo ya kuabudu kudhibitiwa linazidi kupokea hisia mseto kutoka kwa wahubiri ambao wanapongeza hatua hiyo, japo wametoa wito kwa serikali kutokandamiza makanisa yaliyotimiza vigezo hitajika. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha.
Akizungumza kwenye kongamano la vijana katika kanisa la Marafiki la Kimabole eneo bunge la Mlima Elgon, mchungaji David Makoha wa kanisa la Marafiki eneo la Chwele anasema kuwa pendekezo la serikali la kudhibiti makanisa huenda likachangia kusitisha imani potovu ambayo baadhi ya makanisa huwapa waumini wake, huku akitaka serikali kuwapa adabu kali wahubiri na viongozi wanaoendeleza imani potovu, japo akitoa wito kwa serikali kutoyagandamiza makanisa yaliyoafiki vigezo vyote.
Serikali na kanisa ni kitu kimoja. Anayempinga serikali anampinga Mungu, kwa maana hakuna mamlaka yanayo exist pasipo Mungu. Wawe na vipengee ambavyo wanazingatia ili wanapodhibiti makanisa wasimukasirishe Mungu. Serikali iliyokuwepo miaka ya Mafarisayo wakakandamiza kanisa na ikasababisha Mungu akaudhika na wale Mafarisayo. Hapana. Na iwapo mtu anatenda kati, serikali ina uwezo wa kuingilia kati, kwa sababu pia ina nafasi yake. Waliteuliwa pia wafanye nafasi yao, na kama wewe ni kanisa, basi wahubirie watu injili inayoaminika. Katika lugha ya kithiolojia wanasema heretical teachings kwa kanisa yetu hakuna. Heretical teachings ni mafundisho ya uongo, kwetu sisi hatuna. Kwa hivyo sisi hatuna shaka. Na kwa yale makanisa wanayofundisha mafunzo ambayo yanaitwa sound doctrine kama kanisa yetu, wasisumbuliwe.
Kulingana na Victor Masinde Kibaba ambaye ni kiongozi wa vijana katika kanisa la Marafiki la Kimabole, lengo kuu la kongamano hilo ni kuwawezesha vijana kujiepusha na visa vya maadili potovu, hasa msimu huu wa hafla ya upashaji tohara.
Tunatamatisha kongamano la vijana siku ya leo lililoanza Jumatatu. Tulipanga kongamano hili kwa sababu wakati wa likizo watoto wetu, haswa wakati huu ambao kuna traditions za huminya and circumcision, tulipenda sana tusaidie watoto wetu wakuwe involved in activities that are good, that can be able to grow them, that can be able to glorify God. Na tumekuwa na so many different topics that are able to build up our youth, ranging from spirituality to academic to the social life and even their sexual life. So tunaamini kwamba program hii ni nzuri na inasaidia vijana sana wakati huu, na tunahimiza hata makanisa mengine pia waige mfano ili watoto wetu wasiwe wanaketi tu nyumbani, haswa sana wakati wa likizo, waweze kukua built in different ways apart from ile ya shuleni.
Baadhi ya vijana waliohudhuria kongamano hilo wakidokeza kuwa mafunzo hayo yatawasaidia kujipanga kimaisha kando na kuwapa nafasi ya kujikuza kiroho.
And I thank God for this far that He has brought us. For this seminar, our theme was "Serve the Lord in your youth," and we have learned many things, especially during this period. It is time for circumcision, but we've taken our time and we thank God for the opportunity that He has granted us.
Change the way I view on my things. This making me view on things just that really changed my life, really changed my education, my learning purposes.
Nashukuru pastors wametufunza mengi. Sisi kama youth tutajiepusha na mambo ya dunia, mambo mabaya. Wametusaidia, tumejifunza mengi na tutazidi kuyazingatia yale yote ambayo wametufunza.
Naam, huenda kudhibitiwa kwa maeneo ya kuabudu kukachangia kusitisha imani potovu ambayo wahubiri na viongozi hueneza miongoni mwa waumini. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.